Benjamin Mkapa, mambo yamekuwa ni mengi, wanasimba wanaendelea hapa kumiminika, lakini pia wadau mbalimbali wa soka, kila mmoja anataka kutizama mtanange wa ligi ya mabingwa Afrika, mnyama mkali Simba akimkaribisha Jwaneng Galaxy kutoka kule Botswana majira saa 1 usiku. Unaona hapa wapo warembo wamependeza kwelikweli, ukiangalia katika nyuso zao, kwenye mapaji ya uso tunaona Inonga, huyu ni mgeni rasmi wa mechi na hii ni kwa mujibu wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali. Mambo vipi?
Poa Zawede.
Safi, uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Naona Inonga ameteradade.
Ni mgeni rasmi, kwa hiyo nampa heshima yake bwana.
Inonga. Unamkubali sana Inonga.
Namkubali sana na anajua mpira, anaujua vizuri sana.
Eneo gani ambayo Inonga anakufurahisha sana? Ukiona pale anacheza cheza vile unasema, "Eh bwana we, hii noma Inonga huyo."
Inonga bwana, mimi sehemu yoyote akikaa mimi ananifurahisha, yani ananipa raha. Yani ananipa raha kubwa sana Enoki Inonga Baka. Kwa hiyo pale ninapomuona tu pale jukwani, najua kabisa Simba hatuna hofu. Wana Msimbazi tuna raha bwana.
Na imani yako leo unahisi atafanya kitu gani akapewa ugeni rasmi wa mechi?
Naamini furaha wana Simba ambayo tunaitegemea, Enoki Inonga Baka leo anaenda kutupa na atatufikisha robo finali leo hii. Na tutatinga robo finali. Kwa hiyo najua kuna maneno mengi sana ya wale wa ndugu zetu wale utopolo vyura.
Wameshatinga robo finali wenzenu hao.
Wametinga sawa, lakini hawawezi wakafikia rekodi zetu sisi. Sisi ndio role model wao bwana. Kwa hiyo kila kitu wanaiga kutokana na sisi tunavyofanya. Sisi ni wakubwa wao bwana. Ijapokuwa wanatuletea dharau, sisi hatuna shaka.
Sema hamna jambo, sasa wamefunika kila eneo wenyewe wanavyosema.
Sisi hatuna shaka, wale ni watoto wadogo tu, kwa hiyo hawatutishi kwa lolote lile. Kama wametinga robo finali, family, ila tunaamini sisi wakubwa zao. Sasa wakubwa wanatingaga mwisho, wakishaona watoto wadogo washaenda. Kwa hiyo mkubwa ndo anamaliza ile jambo. Tuna
Wakina nani ambao leo wanakupa kiburi, yani unasema kwamba yani mimi nina hasira kiburi kweli kweli, hawa hapa wananipeleka robo finali.
ananipa kiburi mimi kwanza kabisa kocha wangu Benchika, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe, haswa haswa Enoki Inonga ndo ananipa jeuri kubwa sana yani leo hii. Sina shaka kabisa. Bila Simba mimi bwana nitakuwa sina jeuri yoyote wala kiburi chochote kile. Ila hao ndo wananipa kiburi, mimi naweza nikatamka kitu chochote mahali popote pale na nisiwe na shaka lolote lile. Yeah.
Sasa wale wakateni tamaa unawaambiaje?
Mimi nasema wasikate tamaa.
Waliowakateni tamaa ninyi, yani wanasema kwamba Simba hamna lolote pale, hawatingi robo finali.
Hayo ni maneno ya mkosaji bwana. Sina shaka mimi.
Shapata.
Sawa, sisi wenyewe tumeshapata. Mimi nishapita bwana. Nishapita robo finali. Kwa hiyo wao waendelee kunikatisha tamaa, mimi sikatiki tamaa bwana. Nishapita robo finali, tutakutana nao bwana. Wajue
Unatamani kukutana nao huko mbeleni?
natamani nikutane naye. Natamani nikutane naye kwa kishindo kikubwa sana.
Sasa mbona anasema atakudufua sana zaidi ya zile 5.
Hawezi akanidufua. Kwa ajili aliniotea, ile ni aliniotea, alafu mtoto mdogo alivyoniotea sasa akaenda akalala bila viatu yani akaenda akalala na viatu, alichoka hoi, akuje kunaniliwa kukumbuka kuvaa viatu, bali alipanda na viatu kitandani kwa sababu amempiga baba yake, hawezi kumpiga.
Kuotea. Alichoka ho.
Kwa hiyo sasa hivi namchinja yani namtandika kama kawaida yangu.
Kwa hiyo mkikutana nao sasa hivi inakuwaje?
Maana kila siku yeye namtandika tu.
Kwani kina nani hao ambao sana unajivunia pale Simba yako mpaka unasema "Eh bwana we. Sasa hivi nikikutana naye namtandika." Kwa sababu mlipokutana nao mlikuwa mko full mkiki.
Kipindi nakutana na yeye kidogo mimi kikosi changu kililegea kidogo, ila sasa hivi kikosi kinarudi kwenye nafasi yake na kwenye ubora wake. Kwa hiyo hicho mimi sina shaka, maana yake soon tushakuwa tayari kupambana kwa lolote lile. Adui yoyote atakayekuja mbele yetu sisi tunapambana naye.
Unaitwa nani vile?
Vita vitani.
Nimekubali kazi. Vita?
Vita vitani.
Ni vita ya kisasa.
Afe kipa afe beki, vita ya kisasa tumesha kubali kuingia bwana.
Unaitwa nani?
Naitwa Da Veronica, mwana Simba kindakindaki.
Veronica, nimekubali kazi.
Asante sana. Haya.
Mambo vipi?
Safi za kwako.
Salama.
Pole na kazi.
Asante. Henock Inonga, Baka Inonga akatulia hapa, una wasiwasi.
Sina wasiwasi wote, maana huyu ndo mgeni wa simu wetu wa leo. Yeah.
Una wasiwasi wote? Nakwambiaje hii mechi kila ukiitizama kwenye kioo yani?
Sina wasiwasi na wala sina mawazo, maana na imani tushavuka. Yeah.
Unasema kwamba una imani mshavuka na Jwaneng wanaonekana kujiamini sana kwa sababu waliwatoeni hapa hapa katika uwanja wenu wa nyumbani.
Tunarudia. Na kingine ninachotaka kusema, wale wenzetu wale ndo kwanza, ndo mara yao ya kwanza kuingia. Kwa sisi tushazoea. Kwa maana yake wenyewe wanapita kwenye nyayo zetu sisi. Kwa sisi wala yeah.
Kwa nini mshavuka huko?
Na tumepita. Yeah.
Kwa mambo yenu yanakwenda vizuri.
Yanaenda vizuri sana na namwamini kocha wetu na benchi la ufundi pamoja na wachezaji wetu tunaamini. Amina.
Hivi kuhusiana na Inonga ambaye kapewa hii mechi leo, unaona anakwenda kufanya kitu gani cha kuwafurahisha wana Simba?
Inonga kama Inonga yani ni jina lingine na ni mtu mwingine tofauti na wengine.
Kawazidi nini wengine Inonga?
Hata ukiangalia mechi zake yeye na jinsi anavyo perform uwanjani tofauti na mtu mwingine, na beki yoyote yule, na uwezo kumfananisha na mtu yoyote.
Kuna beki ambaye anamfikia Inonga?
Hayupo.
Sasa hivi Ibra Bacca anaimbwa sana, kina Jobu kule wanaimbwa, Mwamnyeto.
Sijaona. Uliza vizuri watakwambia yule ni Inonga kama Inonga na atasimama Inonga kama Inonga. Yeah.
Kuna mwingine wa kufananishwa naye?
Hayupo.
Bwana Pazito. Unaitwa nani?
Naitwa Monica Michael Makalukwa. Yeah.
Monica, hongera na nikutakia kila la heri.
Asante, hongera pia, nashukuru.
Asante.
Haya.
Bwana ndio wetu maji endelee.